Show ya pili hapo hiyo nikaja kukutana na wananchi kusema ile Kinyamsisi waga huwezi kusema kwa bibi mkubwa, si unajua waga mwambie bibi mkubwa.
Hapo ameshakuja babake amempa simu, babake amempa simu, maana babake alikuwa na simu hizi mbili, kubwa na ndogo.
Mbili yani. Mm.
Akanipa
Sasa alivyoona kwamba naelemea kwenye ile simu kubwa na jinsi tunavyomuona hali aliyokuwa nayo, tukajua kwamba hii simu kubwa hii itaondoka, itapotea hii.
Mm. Mm. Itapotea hii.
itaota mbawa,
Mm.
Ehe. Ndipo baba yake akachukua simu ile ndogo akampa.
itaota manyoya.
Mm.
Amempa ile simu ndogo, siku ya kwanza, siku ya pili
Nimerudi tu baba kanipa simu,
Ah.
hana simu.
haionekani ubuyu ishaenda kwenye ubuyu,
Mm.
Namuuliza anasema, oh, simu nimeiacha Mabibo kwa shangazi. Wewe utaachaje simu Mabibo alafu wewe mwenyewe uje huku?
Mm. Mabibo uje huku eh. Haiwezekani, haiwezekani.
Inakujaje kwanza akilini? Pale pale tukawa tumeshajua viatu
Mm.
simu imeenda
vya ndugu zake hapa amechukua, harudi navyo, basi hivyo hivyo.
Mm. Na alipotoka Sauzi alikuja yeye mwenyewe ama alirudishwa ni au alirudishwa, alirudi yeye mwenyewe au alirudishwa na serikali ya South Africa?
na serikali namna hiyo mwenyewe, yeye nimekuja zangu mwenyewe.
Hiyo alirudi mwenyewe, alitaka mwenyewe ndio akarudi zake Tanzania baada ya kuona mambo yamemshinda kule.
Ye mwenye naona
Mambo yakawa mengi kule, nikaja zangu ndo nikaja nikalikita nanga sasa bwana, narudi nyumbani.
karudi yeye mwenyewe.
Muona
Ah,
Ah, kikweli hapana,
sasa, ngoja sasa nimalizie. Mimi kwanza nashukuru Mungu kwanza, maana kunywa dawa na mpaka sasa hivi kurecover, ninajua mimi naita kurecover, si unajua zile kurecover ni kwa sasa hivi nilivyo na before, yani nilivyokuwa zamani, nilivyokuelekeza bi mkubwa, si unajua kuna ujunki tena na sasa hivi si tofauti mzee baba, yani umeona bwana, yani tofauti.
ah, mm, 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 tofauti.
Yani kwanza nashukuru Mungu kwa hilo yani, na ndio maana nawasihi hata wanangu yani, sio ile na upenda ubuyu, kwa sababu ukishaingia kwenye ubuyu tu wewe tena unaisahau familia.
Mama, ubuyu unaujua lakini
si ndio madawa?
Ubuyu
ah, basi wakasema ubuyu kajua ubuyu ule kabisa,
ubuyu
Ah, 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 ah. Mimi najua kuna ubuyu wa kawaida na ubuyu wengine
maana kuna ubuyu wa kula kawaida. Eh.
na ubuyu
ule wa kufanya hivi.
Basi ndo hiyo jina letu la kioni sasa, ubuyu.
Eh,
Hapo ndo ukishaingia kwenye ubuyu, si unajua
Ndio.
umewaka.
zile umewaka yeye sasa, ndo nawasihi wanangu sasa, ndio
Hapo hapo ananiambia kwamba yeye
Eh.
nawasihi.
alikuwa na uwezo wa kupata shilingi 10,000, 15,000, 20,000, lakini baada ya dakika kadhaa ukimuuliza 5,000 hana, 200, 100 nyekundu hana,
Mm, mm.
Si unajua tena yani
Wote wanaenda kupigia
anaenda kupigia huko.
hata upate laki, hata upate shilingi ngapi, hata upate milioni
Hapo sasa ndo ameshatoka,
mtorijo ta mtorijo huo.
mtolijo.
ameshatoka huko. Hapo sasa ndo alikuwa ameshatoka, sasa anaanza kunywa dawa.
Mm,
Anasema mimi kama ni pesa ningepata pesa nyingi sana mama.
mm,
Hii nimerudi sasa hapa, niko hapa sasa napiga zangu,
Ningekuwa na hela nyingi sana, na wala hapa pasingekuwa na shida ndogo ndogo za kuhangaika hapa.
mm.
Watu mpaka tunakosa hela ya mboga, tunakosa unga, lakini napiga 2,000, 10,000, 15,000, 20 kwa saa na mimi nafanya tu.
nimerudi dozi nene, dozi hivi. 30 sometime hadi 40, lakini ndio inaishia kwenye mtolijo, si unajua nini kibongo bongo.
Ah, lakini sasa tunakuja kitu kingine mama yetu kwamba unawasihi nini vijana au na wazazi ambao wenye kupitia watoto wao wenye uraibu kama huo ambao wamekata tamaa kama ulipokata wewe tamaa sometime ulimwitia mwanao mwizi,
Sasa hivi namshukuru Mungu. Wana uraibu wewe ulivyokuwa umekata tamaa
Naam,
ulishachoka kwa yale madhila ambayo anayowafanya.
aliokuwa anayafanya.
niliyokuwa nayapata.
Eh, unawashauri nini wazazi ambao wengine ambao watoto wao bado wanatumia madawa na
Naam.
Sasa
wameshawachoka lakini wanaona hawabadiliki yani, unawashauri nini wazazi kama hao?
Mimi cha kuwashauri kwanza, wamuombe Mwenyezi Mungu, iwe kanisani iwe msikitini,
Mm, sana. Mm,
sasa
wakiwa wanaswali wanamuomba Mwenyezi Mungu, wasitupe kusema kwamba wanatupa watoto, ingawa kweli mimi nilitamka mwizi kutokana na nini,
mm, mm.
asa uchungu, yani
yale yaliyekuwa uchungu ulikuwa
Chungu
mambo yashakuwa mengi yani,
unanichanga, majanga
mengi, yeah.
si unajua zile umekanyaga
alikuwa ananifanyia majanga mengi na nini.
Mm,
hichi, umekinda hichi, umekinda hichi, si unajua zile.
Yaani hapo nimeshamwitia mwizi, hapo kundi limeshajaa tele, yani kiasi kwamba wangemkamata, yani ilikuwa ni kosa kubwa sana.
mm. Sawa sawa,
Kwa hiyo mimi nawasihi wazazi wenzangu,
Sasa stelingi tena kuweza kukamatika.
tumsikize mama kwanza kule Tyrese. Vipi Tyrese, unataka kumwaga moto, watakuwa watu wamsikii mama anachokizungumza.
nawasikiliza mimi nawasihi wazazi wenzangu wasiwatupe watoto.
Ah. Mm,
Mtoto ni mtoto, hafananishwi na kuku wala mbwa wala kitu chochote, bado ataendelea kuwa ni mtoto.
mm, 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 mm,
Kikubwa ni kumwombea dua yule mtoto. Ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akamzindua.
mm, mm,
Usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu.
mm,
Na ndicho nilichokuwa mimi mpaka nilifikia hatua mpaka nikamwambia nilimwambia ustazi kama kuna dawa yoyote, kama kuna dua yoyote.
mm,
Alinishauri kwamba wewe usichoke kuomba dua.
mm,
Na kaka yangu mimi tuko wawili, mimi na kaka yangu,
mm, mm,
Mjomba wangu.
lakini alikuwa ananishauri kwamba usichoke kuomba dua.
mm,
Dua ya mzazi ni dawa kwa mtoto, kwa mtoto.
mm. Kwa mtoto inakubaliwa mara moja.
Ehe, inakubalika mara moja.
Mm,
Kwa hiyo wewe usichoke, ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akamzindua. Na kweli mimi namshukuru Mungu, Mungu kamzindua Na naomba azidi kumzindua ili aweze asifikirie tena vitu kama hivyo hata maishani mwake tena
mm, Mm. Tena.
Sawa sawa.
mpaka atakapokufa.
Mm.
Na ninaongea hivi nikiwa kama mzazi, naongea na yeye mwenyewe ananisikia.
Mm. Unasikia usia mama?
Alhamdulillah, tena.
Mhm.
Sawa sawa, shukrani.
Asije akasema kwamba nataka narudie tena.
Akarudia tena yale, ni ajaribu tena yani,
Akirudia tena aondoke nayo.
Unasikia mambo hayo?
nasikia balaa.
Ukiyarudia tena, yaani unaondoka nayo yani. Yaani tutakukosa sasa hivi.
Yaani akisema ameyarudia tena, yani asirudi hapa anasema kwamba nakuja mama unipe ugali.
Ukiarudia tena yani, eti narudia tena yani.
Ah, asithubutu.
Angu wewe nimerudi nyumbani, yani wewe rudi nayo tena, rudi tena kule kule kwenye maisha yako ya zamani.
Kwa sababu hata jamii ilikuwa imeshamtenga huyu.
Mm.
Sasa mteja, si unajua kubaliki kwenye jamii na wasii kuhusu wazazi wengine, unakuta
Mm.
Jamii ilikuwa imemtenga,
wanamnyanyapaa mtoto wao kisa
Mm.
dada zake, ndugu zake,
mteja.
Mm.
mpaka ilifikia hatua mdogo wake anayemfuata mwenyewe alimkataza asifike nyumbani kwake.
Mm.
Si ndio hivyo, jamii inamtenga junki junki.
Si ndio inamtenga hivyo?
Mm.
Ndio wasii sasa watu
Na chengine labda cha mama yetu kama alichoingia tayari kwamba tuwasihi wazazi wasiwatenge, wasiwanyanyapae watoto wao,
watoto wao nyanyapaa.
Usiwanyanyapae watoto. Naam, naam.
kwa sababu akinyanyapaliwa vile anakuwa anajiona kwamba yeye anazidi kuumia
Ndo anazidi kuumia. Kwanza ndo anazidi kuumia zaidi na zaidi.
Pia
mm,
gari linawaka tena
Anazidi kuumia, anazidi kuumia.
kweli, waambie
Na mzazi utapoongea usiongee tena ukavuka mipaka. Ndiyo kweli, hata kama mimi nimesema mwizi, lakini nilikuja kujikuta nikasema kwamba hivi kumbe mwanangu mimi nimemwekea mwizi maskini. Leo hii angepigwa pale, angeuawa. Lakini mama mmoja alikuja akanisikia akasema, hapana mama, usiongee hivyo.
mm,
yule mtoto tu,
Hata acha yule mtoto tu, hivi ni vitu vya kutafutwa.
mm,
Unaona, hivi ni vitu ambavyo vinatafutwa mara hivi mara hivi, shoka, sijui majembe, sijui mataa, sijui mawaya ya umeme humo ndani, kila kitu.
mm,
Hivyo vyote ni vitu vya kutafutwa, hatafutwi mtoto.
mtoto anunuliwe.
mm,
Hanunuliwi mtoto.
mm.
Mimi ni hayo, lakini huyu bwana amenisemesha.
Ah, amekusemesha, yaani amekusumbua.
Huyu bwana amenihangaisha, amenihangaisha katika moyo wangu, amenisumbua,
Umeona maneno haya tayari za
amenisumbua.
Ubuyu huo sio mimi, kwani mimi napenda ubuyu huo, ndio maana nakwambia acha
Kwanza nikikumbuka kwanza jinsi nilivyojifungua
mm,
ubuyu,
huyu bwana, nimejifungua katika mazingira magumu sana,
mm,
ubuyu
mazingira magumu magumu magumu,
magumu na baada ya kuleta ugumu katika
bado tena
bado ananitia
maisha.
kuletea ubuyu.
tena ugumu katika maisha. Ugumu kweli baba, sina chakula, nimejifungua, sina ninachokula, nikipata uji ni alhamdulillah.
Mm, mm, mm. Ndugu hakuna,
Ndugu hakuna, mji huu atakusaidia nani?
hamna mtu wa kusaidia.
Hamna mtu wa kukusaidia.
Ubuyu ubuyu nuksi sana.
Ndipo nilipoweza kunyanyuka mimi, nikanyanyuka nikaenda nyumbani
Mm, Kigoma.
Kigoma. Mama yangu ananiona jinsi nilivyojifungua, ananiangalia analia.
Mm,
Huyu huyu.
Wasii sasa wenye watoto kama wenye watoto majanki
mm,
Kwa hiyo
washawapa usia, wasii wenye
mm,
wazazi, nawaombeni, nawaombeni, msiwatupe watoto wala msiwatenge watoto.
wazazi
Vile ni vishawishi, inafikia hatua anabadilika, na vile ni vishawishi anavyovipitia kutokana na makundi na makundi anayekuwa nayo.
wanabadilika, mtu anabadilika, anakinai, anarudi tena kwenye hali yake. Ujana, makundi na starehe,
mm,
Huyu alikuwa na kundi lake bwana.
kundi starehe.
mm,
Utaona hodi hodi hapa zinapita zinakuja, taili yupo, unamwangalia yule anayemuulizia tailizi kama yeye mwenyewe, hapo
mm, mm.
Chafu hizo chafu zimemfuata hadi mkubwa.
unajua tu kwamba huyu ndo wale wale.
Sasa basi sisi tunashukuru mama yetu kwa usia huo na tunashukuru kwa kuhoji pia kuhusiana na ndugu yetu Bwana Tyreese kwa kile ambacho alichokipitia
Basi tuendelee bwana. Sawa
Naam,
katika maisha ambayo ya uraibu wa madawa ya kulevya.
ya uraibu
naam,
Lakini sasa hivi alhamdulillah, serikali yetu pendwa ambayo ni serikali ambayo ya Mama Samia imeweza kutoa, maana ni gharama zile
naam, naam,
kuileta misadani
dawa za methadone ni gharama sana.
naam, naam, naam.
Serikali inatumia gharama kubwa sana kuwatibu watu kama hawa.
Vijana wetu kukomboa pilipili zao
Na mimi ndo nipo makini na mimi niliitwa Temeke na wale madaktari.
Mm, mm,
Wakati huo sasa ndo anataka apewe dawa za wiki.
mm,
Aliulizwa, wewe una nani wa
mm.
ile take away akachukue
kukusimamia kumeza dawa? Nilikwenda mimi Temeke
Sasa hivi ameshapata dawa take away.
akaona ile ya
za wiki.
Mm,
Hii ni mara ya tatu, wiki ya
kunachukua kila wiki.
mm.
tatu hii anachukua.
Sawa sawa, dawa ni gharama sana mama yangu. Kwa hiyo mm,
Walinisisitiza, yani hakikisha anameza.
Ana meza Never miss, never miss.
na kwa muda maalum,
Yes.
isizidi saa 5, isizidi saa 4, saa 2, saa 3, mwisho saa 4.
Amen. Amen.
Ameze dawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunaipenda serikali yetu ya Mama Samia kwamba iongeze juhudi zaidi,
Na kuongeza matawi mpaka mikoani huko,
iboreshe zaidi mikoani na
Naam,
watu waweze kupata tiba.
sehemu mbalimbali
naam, naam, naam. Iende sehemu zote Tanzania nzima, ziende, ziende, kwa sababu watoto hawa ndo
zote Tanzania nzima ziende zida, kwa sababu zinaweza kuwasaidia watu wengi.
Wampotea sana,
tunaitegemea, lakini hawa hawa watoto wengi wamepotea sana, ambapo ndo wakuweza kutusaidia sisi.
potea sana.
Tuna nguvu gani?
Hatuna nguvu tena wazazi.
Hatuna nguvu ya tunawategemea wao. Leo huyu anitegemee mimi eti ndo nimpe hela ya kula
Wakati ushamzaa ushamlea mpaka
Ni bwana
mpaka amefikia hatua hii, alafu yeye badala ya kunipa mimi eti mimi ndo nimpe, inakuja
ndio tena mtihani kweli.
haiji.
haiji.
Basi kwa hapo kwa leo kwa mama yetu tunaishia hapa kuhusiana na masuala ya TYRESE. Tulikuwa tunamhoji mama yetu leo hapa tupo kwa kina TYRESE
Naam,
Nyumbani
nyumbani kwao alipozaliwa TYRESE, na tunapiga story na
naam,
na bi mkubwa.
mzazi wake, mama yake, na mama TYRESE.
naam,
Hapa tupo tunapiga story kuhusiana na maisha ambayo aliweza kupitia
ndio, naam,
Kwa kijana.
ndugu yetu bwana TYRESE. Lakini na sisi pia wadau tunapenda sana kumwombea Mwenyezi Mungu insha Allah
Amin.
naam, amina, amina,
amjalie ndugu yetu kijana mwenzetu awe ni mtu mwenye kuongoka moja kwa moja, asirudi tena, na vizazi vingine pia
naam, asirudi nyuma. Naam,
Amin.
viwe kwake na wengine kwa waliokuwepo Tanzania
naam, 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 naam,
Amin.
wasijaribu tena kuingia katika hili swala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee mbali balaa hili nuksi katika taifa letu la madawa ya kulevya.
naam, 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 katika familia, katika taifa letu. Naam,
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie, atupe vizazi vyema,
amina, amina,
Amin.
atupe kauli thabiti.
amina, amina, amina.
Amin.
Alhamdulillah.
Mimi nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu alete kheri, Mwenyezi Mungu alete baraka katika
Amin.
Amin.
nyumba hii na alete baraka katika huyu kijana na
Amin.
Amin.
wale ambao ameweza kukutana nao.
Amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaunganishe na awape moyo
Amin.
Amin.
wa kuweza kusaidia,
Amin.
Amin.
na asiye huyu tu, awasaidie na muwasaidie na wengine wanaonisikia.
Amin. Amin. Amin.
Naomba Mwenyezi Mungu amjalie, awe na yeye na maisha yake.
Amin.
Amepoteza miaka 10, mimi sijamuona huyu mtoto.
Amin.
Miaka 10 hiyo hata mia yake nyekundu sikuweza kuipata. Anarudi anakuja kupeta mikono kwangu mimi nimpe, lakini ufalme wa Mungu ni mkubwa, ameweza kumzindua mpaka kujua hapa nyumbani na kujua kwamba hapa ndo nyumbani, nahitajika nifanye nini. Nikipata 100 nije nile na mama na baba, nikipata 200 nije nile na mama na baba. Na mimi nashukuru kwa kile chochote kile atakachokipata. Siku kama hana, nikiwa nacho nimpe, kama sina na mimi namwambia na mimi sina, lakini tukiwa katika hali ya afya njema.
Amin.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya,